BODI ya Utalii nchini imefanya mazungumzo ya awali na mwanamuziki wa Afrika Kusini Maya Wegerif maarufu kama Sho Madjozi ili mwanamuziki huyo aweze kutunukiwa ubalozi wa hiari wa kutangaza vivutio vya utalii vya Tanzania na nchini mwake pamoja na sehemu nyingine duniani kwa ujumla. Hatua hiyo inatajwa kuwa ni sehemu ya mkakati wa kuongeza idadi ya watalii wanaofika nchini, hali itakayosaidia sekta ya utalii kuchangia pakubwa katika pato la taifa. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mwendeshaji wa BODI ya Utalii nchini Devota Mdachi amesema wamemchagua mwanamuziki huyo kutokana na historia yake ya kuishi Tanzania kwa miaka kadhaa tangu akiwa na umri wa miaka 16.
Amekubali kufanya kazi na TTB. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika mchakato wa mazungumzo ya kuingia naye mkataba kamili, lakini tunatarajia kwamba kupitia kwake na nyimbo zake watu mbalimbali hasa watu ambao wanaongea lugha ya Kiswahili watahamasika na kutaka kuja kujionea wenyewe vivutio vilivyo Tanzania.
Kwa upande wake, mwanamuziki huyo amesema ataitangaza nchi hiyo kutokana na kuijua vizuri Tanzania na vivutio vya kitalii.
Ambayo naipenda sana, Watanzania nawapenda sana. So ni kitu ambacho sio eti tuna force partnership ambayo haipo, ni partnership ambayo kwangu it makes sense kwamba tufanye kazi pamoja. Tanzania ni nchi ambayo mimi naiamini sana, Watanzania ni watu ambao ninawaamini sana sana sana. And nafikiri kwamba watu wengine wangeona Tanzania kweli, they would fall in love with this place.
Aidha, Mdachi ameongeza kuwa mwanamuziki huyo atasaini mkataba na bodi hiyo hivi karibuni na atakapotunikiwa rasmi ubalozi wa hiari, ikiwa ni baada ya waziri wa maliasili na utalii kuridhia na mkataba huo.